Baada ya misimu miwili Bernard Morrison kuitumikia Simba Sports Club, sasa ni zamu ya wananchi. Usiku wa kuamkia leo, Bernard Morrison ametambulishwa na Yanga Africans. Tunakwenda kufanya tathmini fupi na Oscar Evodius. Hii ni ZTV na mimi ni Emmanuel Yuda na nyuma ya kamera ni Victor Moshi. Oscar, mambo vipi?
Safi kabisa, uko poa?
Mimi niko safi, karibu ZTV.
Asante sana.
Bernard Morrison ametambulishwa kwa mara nyingine tena Yanga. Je, ana nafasi gani kwa hivi sasa katika kikosi cha Yanga?
Ni usajili mzuri ambao usiku wa kuamkia leo Yanga wameufanya. Kwa talent ya Bernard Morrison ni mchezaji ambaye anaweza akaipa Yanga kitu kikubwa sana, lakini kwa vitu ambavyo vimekuwa akivifanya nje vinaweza vikamfanya akaonekana amefeli au asiwape kile ambacho watu wengi wametarajia kukiona kwake mara nyingi ndani ya uwanja. Lakini ni usajili ambao kama ataenda kuonyesha kile alichonacho ndani ya uwanja na akipewa nafasi, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya vizuri kama ataacha yale ambayo amekuwa akiyafanya nje na yakimuondoa kwenye vilabu vingi ambavyo amepita barani Afrika. Afrika ya Kusini vilabu vyote ambavyo amepita hajafikisha mwaka mmoja ambao amecheza ndani ya klabu. Amekuja Yanga akacheza nusu msimu. Kwa namna alivyoondoka sio njia nzuri, na ni njia ambazo amekuwa akitumia kuondoka kule alipopita. Amekuja Simba, hii ndio klabu ambayo tunaweza tukasema kwamba amekaa kwa muda mrefu sana. Kwa miaka miwili amekaa pale, lakini haikuwa miaka miwili ambayo haina yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya nje. Yameonekana na ni masuala ambayo inaweza ikasemekana kwamba yanaweza akawa amefanya yeye kuweza kuondoka ndani ya Simba. Lakini unapokuja kwenye swala zima la talent, ni mchezaji ambaye ana kitu na kama utampa nafasi ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa ndani ya uwanja na akaonyesha namna gani timu ambavyo inahitaji kupata matokeo ndani ya kiwanja kwenye kile ambacho amekuwa akifanya mara nyingi. Kwa Yanga ilivyo sasa, alivyoiacha Yanga ya Luki Emel na alivyoikuta Yanga ya sasa ya Mohamed Nabi, naona kuna tofauti kubwa mno. Aliiacha Yanga ambayo ilikuwa inamtegemea yeye pamoja na wachezaji wengine, lakini kwa asilimia kubwa ilikuwa ni Bernard Morrison ambaye alikuwa anaamua baadhi ya mechi namna gani ambavyo Yanga inapata matokeo. Lakini kwa Yanga ya sasa hivi sidhani kama ni mchezaji ambaye anaenda kutegemewa moja kwa moja. Kuna aina ya wachezaji ambao ni quality players kwa ligi yetu ya ndani, lakini pia kwa bara la Afrika, kina Fiston Kalala Mayele, kina Yannick Bangala, Khalid Aucho, kina Faisal Salum ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kwa Bernard Morrison naona ni mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu ndani ya Yanga, lakini sio mchezaji ambaye anaenda timu inaenda kutegemea asilimia yake kubwa ya kiwango ili kuweza kupata matokeo. Ni Yanga ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaipa matokeo. Kwa Bernard Morrison sio mchezaji ambaye tunaweza tukasema kwamba anaenda kuifanya Yanga hiyo mabegani mwake muda mwingi ndani ya kiwanja.
Soka la Tanzania limekuwa linakwama wapi hasa tunapoangalia katika masuala ya usajili, hasa tuizingatia hivi vilabu viwili Yanga na Simba? Wao wana usajili ambao nadhani ni kwa kushindana timu hizi mbili tu. Unadhani huu usajili unaweza ukawapeleka mahali popote?
Kwa ligi yetu ya ndani ni usajili ambao umekuwa ukifanya vizuri. Ndio maana kwenye ligi ya Afrika kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup tumekuwa hatuna performance nzuri ya kufika mbali. Ni klabu moja tu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri walau wa kuonyesha kitu kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kwa namna ambavyo usajili umefanyika, naona hii ni shida ambayo sio kwa Tanzania tu, hata kwa Afrika nzima. Namna ambavyo kumekuwa na recruitment ya wachezaji mbalimbali kutoka kwenye vilabu fulani kwenda vilabu vingine, ni vilabu vichache tu ambavyo vimekuwa vikifanikiwa hasa katika maeneo haya. Na shida kubwa inakuja kwenye vile vilabu ambavyo vinakuwa na wachezaji zaidi ya 7 kutoka nje ambao wanaingia kwenye mataifa yao. Unaona Egypt, unaona Morocco, unaona Tunisia, ni vilabu ambavyo vimekuwa vikifanikiwa hasa kutengeneza wachezaji wao wa ligi ya ndani na wakaenda kufanya vizuri kwenye vilabu vyao. Ndio maana mara nyingi unaona wakitoka wanaenda nje kwenye ligi ya Uturuki, wanaenda Saudi Arabia huko, wanaweza kupata nafasi na kucheza vizuri. Lakini kwa Tanzania bado tunahitaji muda wa kuweza kufanya vizuri barani Afrika kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya usajili. Tunahitaji kujiimarisha zaidi kwenye eneo hilo ili kuweza kutawala soka la Afrika. Usajili wa Bernard Morrison unaweza ukaibua mengi sana kwa Yanga. Namna alivyoondoka, namna ambavyo amerejea, sio usajili ambao unaweza tukasema kwamba watu wanaweza kawa wameshtuka sana kutokana na yale mambo ambayo aliondoka akiwa amefanya pale, lakini pia performance yake kwa hivi sasa ilivyo kutokana na mambo ambayo amekuwa akifanya nje ya uwanja. Kuna wachezaji wengi barani Ulaya kama Barton, kuna Balotelli, Zlatan Ibrahimovic, Roy Keane ambaye aliwahi kupita United ni wachezaji ambao wamekuwa na matukio mengi sana ya namna hii ambayo yamekuwa nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja wamekuwa wakiyaonyesha. Kwa Tanzania imeonekana kwa kina Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu Migomba, Kelvin Yondani, lakini wana talent kubwa sana kwenye kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja, ila mambo ya nje ya uwanja yamekuwa yakipunguza credit kwao. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu kwa Yanga, lakini sio aina ya mchezaji ambaye kwa sasa hivi Yanga inaweza ikategemea uwezo wake kwa asilimia kubwa kuweza kupata matokeo.
Naam, lakini pia kwa kumalizia malizia usajili ambao unaendelea katika vilabu vya ligi ya Tanzania bara, na tukiona kabisa kuna timu zinaenda kutuwakilisha kimataifa msimu ujao, unazipa nafasi gani katika usajili wanaofanya katika michuano ya Afrika?
Kwa Simba haitakiwi kubomoa kikosi sana, inahitajika kufanya usajili wa wachezaji bora na wenye uwezo mkubwa katika kila idara. Kwa maana wanatakiwa watafute winga mmoja ambaye ana uwezo wa kuifanya timu iweze kutembea maeneo ya pembeni, kulia na kushoto, mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufunga walau goli 17 mpaka 24 kwa msimu mmoja wa ligi, na watafute defender mmoja ambaye anaweza akatengeneza partnership nzuri na backup nzuri kwa Onyango, lakini pia pamoja na Henock Inonga, pamoja na kiungo mmoja ambaye anaweza kusaidiana na kina Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, na wakaweza kufanya kitu ndani ya klabu ya Simba. Kwa upande wa Yanga wanatakiwa kuimarisha kikosi chao kwenye wachezaji ambao wanaweza wakaingiza kwenye kikosi chao cha msimu huu. Wamekuwa na msimu bora sana kwenye ligi ya ndani tofauti na nje. Usajili ambao waliufanya kwenye ligi yetu ya ndani umeweza kuonyesha kitu na mwanga fulani kuelekea msimu ujao wa CAF Champions League. Kwa hiyo nategemea kuona maingizo ya wachezaji baadhi ambayo yataongezea kuifanya Yanga kuendelea kuwa bora zaidi kwa msimu huu. Azam ni watu ambao naona kama wanaenda kuanza tena kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu kuna maingizo ya wachezaji wengi na wachezaji wengi wataondoka ndani ya kikosi. Lakini kwa upande wa Geita Gold ni watu ambao ni wageni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wanaenda kwenye michuano hii wakiwa kama wanabahatisha au wanacheza kamali. Wanaweza wakaenda kufanya vizuri au wakaenda kufeli. Sio watu ambao tunahitajika kuweka matumaini makubwa sana kwao. Lakini usajili unahitajika kufanyika pia kwa upande wao ili waweze kufanya vizuri.